Waislamu, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, leo tunaendelea pia na darasa zetu hizi ambazo Mwenyezi Mungu ametujalia sisi kufundisha, na kikubwa tunatakiwa tuombeane dua ili mambo yapate kwenda vizuri. Katika kurasa nambari 114 chini kabisa huku anasema waqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man qala kulla yaumin 25 marra, mtu yoyote atakayesoma kila siku mara 25, ukisoma astaghfirullah li waliwalidayya walijamii lmuminina walmuminat walmuslimina walmuslimat alahyai minhum walamwat, ukiisoma hii mara 25 kwa siku, basi anasema Mtume, kataballahu min auliyaihi, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuandika kwamba wewe ni katika mawalii wake Allah, ni katika marafiki wa Allah. Ukisoma adhkari hii mara 25 kila siku, astaghfirullah li waliwalidayya walijamii lmuminina walmuminati walmuslimina walmuslimati alahyai minhum walamwati, ukisoma adhkari hii mara 25 kwa siku, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kataballahu min auliyaihi, Allah atakuandika kama wewe ni katika mawalii wake. Ukitaka kuwa walii wa Allah, isome adhkari hii mara 25 kila siku. Narudia tena, ikariri: astaghfirullah li waliwalidayya walijamii lmuminina walmuminati walmuslimina walmuslimati alahyai minhum walamwati, mara 25. Astaghfirullah li waliwalidayya walijamii lmuminina walmuminati walmuslimina walmuslimati alahyai minhum walamwati. Isome adhkari hii mara 25. Ukiisoma tu kila siku, kwa ni uradi wako wakati wowote, iwe asubuhi, iwe mchana, iwe usiku, lakini isipite siku bila kuisoma adhkari hii. Ukidumu nayo, Mtume anasema utakuwa katika mawalii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tudumu na adhkari, tudumu na ibada, ili mambo yetu na maisha yetu yapende kwenda vizuri. Mwenyezi Mungu atujalie kheri inshallah. Tukutane tena katika darsa inayokuja mbele. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.